Hatimaye ile tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia barani Afrika imeweza kuwadia na tayari imeweza kutimia, na lile ambalo nilikujuza tangu awali kwamba ndilo linalokwenda kufanyika limeshakwisha kufanyika na kila kitu kimeshakwisha kufahamika. Na leo ni tarehe 30 mwezi wa 4, siku ya mwisho kabisa mwezi April kuelekea mwezi Mei, ambako draw ilikuwa ichezeshwe na imechezeshwa tayari kuweza kufahamu ni nani atakayecheza na nani kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya CAF Champions League, lakini pia kombe la shirikisho la michuano ya shirikisho barani Afrika. Na kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika ndiko ambako macho na masikio ya Watanzania wengi yalikuwa yakitazama na kuweza kuangalia. Nilikuwa nikitazama moja kwa moja live matangazo hayo, na naona ni vyema kuweza kukupa ufafanuzi kidogo kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujitokeza katika draw hiyo ambayo imeweza kupangwa. Itakumbukwa kwamba Simba kwenye kundi lake A alikuwa anashika nafasi ya kwanza na kwenye kundi A akimwacha Al Ahly katika nafasi ya pili, lakini pia timu zingine tofauti tofauti ambazo zimeshika nafasi tofauti tofauti na zenyewe pia zikipangwa kwenye nafasi hiyo hiyo. Robo finali ya kwanza itakuwa ni Al Ahly ya Egypt ambayo ilikuwa kundi A dhidi ya Mamelodi Sundowns ya South Africa, ambayo kwa kiasi kikubwa hii ni robo finali ya kibabe. Itakumbukwa kocha ambaye ni wa Al Ahly hivi sasa alikuwa ni kocha wa Mamelodi Sundowns nyakati zilizopita. Lakini robo finali ya pili itakuwa ni MC Alger kutoka na Algeria pamoja na Wydad Athletic Club kutoka Morocco. Lakini robo finali ya tatu itakuwa ni CR Belouizdad kutoka Algeria pamoja na Esperance de Tunis ya Tunisia. Lakini robo finali ya nne ambayo hiyo ndo interest na mvuto mkubwa kwa Tanzania ni Kaizer Chiefs ya South Africa ama Afrika ya Kusini dhidi ya Simba Sports Club ya Tanzania. Na hivyo ndivyo ambavyo mchakato mzima utakavyokwenda na kila kitu ambavyo kimeweza kuchukua nafasi, kwa maana ya mchakato mzima umeweza kufuatiliwa, lakini pia kuweza kufanyika kwa weledi mkubwa. Na hivyo kwa kiasi kikubwa pia shughuli itakuwa hivi, kwa maana robo finali hizo ambazo zitakazochezwa, endapo kama katika robo finali ya pili atakayeshinda kwenye robo finali ya pili kwa maana ya kati ya MC Alger pamoja na Wydad Casablanca atacheza na anayeshinda kwenye robo finali ya nne kati ya Kaizer Chiefs na Simba. Kwa hiyo kama Simba atafanikiwa kuweza kutinga hatua ya nusu finali, atamsubiri na kuona je, atakuwa ni Wydad Casablanca ama MC Alger ambaye atatinga hatua ya nusu finali. Lakini nusu finali ya pili itakuwa ni atakayeshinda katika quarter final ama robo finali ya tatu kwa maana kati ya CR Belouizdad pamoja na Esperance de Tunis, lakini pia kati atakayeshinda kati ya Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo utaona kitu ambacho kinaweza katokea kama Simba atapita, maana yake atasubiri kuweza kuona itakuwa ni MC Alger ya Algeria ama atakuwa ni Wydad Athletic Club ya Morocco ndio atakaweza kucheza nao katika hatua hiyo, na mwisho wa siku quarter final ama hatua ya robo finali michuano ya CAF Champions League, Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Hizi ni taarifa ambazo zimetufikia, nikaona ni vyema pia kuweza kujuza popote pale ambako upo, na mwisho wa siku pia taarifa na mwendelezo wa taarifa hizi pia utaupata kupitia hapa hapa. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikwambia shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja tokea Vinovat, tembelea Instagram, Twitter pamoja na Facebook.